Majina yangu ni Jacqueline Kimambo, ni katibu wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA mkoa wa Arusha. Yeah.
Jacqueline Kimambo, katibu wa CHAUMMA mkoa wa Arusha.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Na pengine mwenzako ambaye amefuatana?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Diana John, ni afisa habari wa wanawake au kikundi cha wanawake KIWACHA CHAUMMA.
Okay. Diana, afisa habari the CHAUMMA wanawake.
Yes.
Sawa, karibuni sana kwenye Mega Morning kupitia Mega FM Radio.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Vipi, tuanzie kwa katibu wa mkoa.
Ndio.
Hali ya CHAUMMA ikoje katika mkoa wa Arusha?
CHAUMMA mkoa wa Arusha tuko vizuri na tunamshukuru Mungu tumepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye michakato hiyo ya uchaguzi na movement zinaendelea kwa ajili ya kupata wagombea na kadhalika. Yeah.
Okay. Hongereni sana na tumaini pia wanaendelea vizuri. Tukiwa na katibu pamoja na afisa habari.
Asante.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna utaratibu ambao tuliona baada ya kukaa baraza kuu, nadhani itakuwa la katibu hili. Mlikuja na ule mpango wa C4C wa chama cha CHAUMMA na ulifika Arusha na mlizunguka baadhi ya maeneo na tulishaikuwa na moja ya wanachama wa chama cha CHAUMMA, naye mwisho jina lake ni Kimambo, anaitwa, ilikuwa ni Esther Ema.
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 Anaitwa Ema.
Yes, alikuwa Ema Kimambo, alitoka chama cha upinzani. Vipi utaratibu ulikuwaje, mapokeo yalikuwaje kwa wananchi na mpaka sasa hivi mwelekeo wa kuchukua nafasi hizo za udiwani? Lakini pia tungependa kufahamu vyama mbalimbali kumekuwa na ule mwitikio wa kuona wagombea mbalimbali, lakini kwa CHAUMMA kidogo watu wamekuwa wajitokeze hadharani. Kipi ambacho kipo na kinaendelea labda ndani ya chama?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Mapokeo ya mkutano yalifanyika kweli na yalikuwa mazuri, hayakuwa mabaya. Tulifanya mikutano miwili, mmoja ulifanyika jimbo la Arumeru Magharibi, Ngaramtoni kule, lakini mkutano wa pili ukafanyika Leganga Usa. Mapokeo yalikuwa mazuri na naweza kusema hivyo kwa sababu watu wamekuwa wakinitafuta sana kwenye swala la kuchukua fomu, kugombea nafasi za udiwani pamoja na ubunge. Na pia kwa sasa mnaona kama hamuelewi uchukuaji fomu, kuna tukio tunaliandaa.
Tukio.
Yeah.
Okay.
Tuna tukio tunaliandaa la kuzindua ofisi ya CHAUMMA mkoa wa Arusha.
Okay.
Kwa hiyo very soon tutawatangazia ni lini na ni wapi. So ndio maana unaona kama kimya fulani.
Kidogo kuna ukimya.
Ila shughuli za chama zinaendelea kama kawaida.
Na watu wanaonyesha nafasi au wanaonyesha zile nia za kuja kuchukua fomu.
Ya, mapokeo ni mazuri kwa kweli.
CHAUMMA mmeshaanza kutoa zile nafasi za watu kuchukua fomu au bado tunasubiri kwanza tukio la uzinduzi wa ofisi?
No, tumeshaanza kutoa. Tumeshaanza kutoa. Lakini sasa haijatangazwa sana kwa sababu tunatamani tuwe na ofisi ambayo tukielekeza hata watu inakuwa ni point ya kukutania. Sijui unanielewa.
Okay.
Kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshachukua fomu na kuna waliorudisha, sema hawajataka ile highlight.
Na pengine labda ni mbinu za kivita kwa ajili ya kwa washindani, kwa sababu shangazi, unajua tumeona kwa mfano kwenye chama ambacho kimekuwa tawala, unaona watu mbalimbali wanatoka wanashindania, huyu atapita kweli? Kwa nini kwa CHAUMMA hamjataka iwe hivyo? Au ni kuogopa kuondoa ile migogoro ndani ya chama kwamba mtu fulani anaweza kuliko mtu fulani?
No, kiukweli hatuogopi mgogoro wowote kwa sababu mchakato wa kugombea ni kitu ambacho kipo na kinafahamika. Na kilichotufanya mpaka pakawa na ukimya huo ni kwa sababu tumetaka tuwe na ofisi kwanza. Yaani tukija tuje na nguvu kubwa.
Okay.
Sawa, kwa sababu kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba form zinatoka, of course zinatoka na hata mimi ninazo na naendelea kuzitoa, lakini sasa Maswali yanakuwa mengi, tunakutana wapi na nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeamua kwanza tutibu hili swala la kupata ofisi ili tuweze kuwa na point ya kukutania.
Tena hapo wakati umesema maswali yamekuwa mengi, ni kweli, kwa sababu tumeona wakati mnatangaza ule mchakato wa kuchukua fomu, tumeona kipengele cha upande wa urais kama mmekiweka kapuni. Kidogo tukashindwa kuelewa kwa nini hii nafasi iwekwe kapuni, kwamba watu wachukue fomu kwenye ubunge, udiwani, lakini kwenye nafasi ya urais kidogo kuna kitu gani ambacho kiko hapo katikati ambacho kiukweli sisi pia tunatamani tuweze kufahamu, kwa sababu unajua mchakato huu ni kwamba maana yake ni kwamba kila mtu mwenye nia ya kutaka kuweza kugombea kwamba anaweza akagombea kwenye nafasi yoyote, lakini kwa nini nyie CHAUMMA kwenye nafasi ile mmeweka kama
Ubunge na udiwani, Anaweza akagombea. Pembeni. Pembeni?
Okay, nafikiri hili swali limeshajibiwa sana na Mheshimiwa Katibu Mkuu Salum Mwalimu. Hiyo nafasi ya urais kwa nini imekuwa kapuni? Ni tunatamani kufanya kitu kikubwa sana na soon itatangazwa ni lini wagombea urais wataenda kuchukua fomu. Kwa hiyo nafikiri liwe kwa staili hiyo.
Kwa kujazia hapo, siasa ni mfumo, ni mchakato, na kila taasisi yoyote ile, hasa kwenye masuala ya kisiasa, inakuwa na mbinu mbalimbali au mpango mkakati au mpango kazi kwa ajili ya kufikia lengo ambalo lengo la kila mwanasiasa ni ushindi. Hii kukaa na kuweka kapuni mgombea urais pia ni kuwafanya watu wawe attention. Kukaa kusubiria ni nani, kila mtu anatamani kujua ni nani. Ukijaribu kuangalia, mimi nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wenzetu wako na no reforms no election. Ukiangalia katika mchakato huu wa mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, kidogo naweza nikasema unaweza ukawa ni mgumu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wana mapenzi na watu wao ambao walikuwa wanadhaminiwa na chama fulani, lakini hicho chama hakiko kwenye mchakato.
Kwenye mchakato.
Watu wengi wako attention wakisubiri ni nani anatoka Chadema kuja kugombea CHAUMMA. Na sisi nataka tu niwaambie kwamba hiyo hiyo waiondoe kwenye kichwa chao. Hatutegemei kitu kama hicho mpaka sasa. Mgombea urais anaweza akawa ni mtu hata ambaye hajawahi kuwa kwenye siasa wala hamjawahi kumsikia. Kwa hiyo hiyo tuiweke tu hivyo, sio kwamba kuna kitu tunaficha au kuna mtu tayari kaandaliwa. Hapana, ni kuwafanya watu wawe attention na madirisha yako wazi ya kugombea urais, sio kwamba hayako wazi. Yoyote yule mwenye nia anaweza akaja katika chama chetu na kutia nia. Kitu kingine kwenye siasa, ulimuuliza Mheshimiwa Katibu hapo awali kuhusu swala la mchakato wa kuchukua fomu za kugombea, mbona kama liko kimya au mbona sisi hatutangazi? Kulingana na hali ya kisiasa ya sasa hivi, kumekuwa na matukio mbalimbali ya kutisha, matukio ya utekaji, watu wanauawa, ni kwa sababu tu umeonekana kwamba una uwezo wa kuwakilisha kundi fulani au watu fulani. Kwa hiyo pia hii ni sehemu ya sisi kuwalinda watiania wagombea wetu sisi CHAUMMA.
Okay, sawa, nzuri sana hiyo.
Wakati anasema kwamba yeye pia ni mmoja wapo ambao katika kundi ambao liliweza kuondoka kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ukaamua kuingia kwa upande wa CHAUMMA. Ni nini hasa ambacho kilikufanya ukaondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka ukaamua kuingia chama cha CHAUMMA?
Asante sana. Kwanza mimi ni Mtanzania, ninaipenda nchi yangu, ila ninachukia mfumo wa serikali inayoiongoza nchi yangu, kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi si adui wa Chadema au chama chochote kile ambacho kinapinga mifumo ya chama cha CCM. Yeyote yule ambaye yuko tayari kuiondoa CCM madarakani, mimi ni rafiki yangu, mimi ni ndugu yangu.
Baada ya kuwa na Chadema kuwa na msimamo wa kwamba hatutashiriki uchaguzi, mimi nina ndoto, nimeingia kwenye siasa nikiwa na miaka 19. Kuanzia umri huo mpaka sasa nina miaka 32. Nilikuwa kwenye mchakato, nina ndoto. Umefika muda sasa nataka kusimama kwenye ndoto zangu. Huko kote nilikuwa najifunza, alafu nimejipanga, mtu anakuja anakwambia hatutashiriki uchaguzi.
Lakini walikuwa na sababu zao za kusema kwamba hawatashiriki.
Sababu zao kwa binafsi mimi hazikunitosheleza, kwa sababu ninaamini hakuna askari au mwanajeshi anapigana nje ya jeshi. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe katika mchakato wa kufanikisha kile unachotaka kifanikiwe. Huwezi kuwa sehemu ya kupata reform kama uko nje ya bunge, kama uko nje ya serikali, kama uko nje ya maamuzi. Lazima uwe sehemu ya maamuzi. Sehemu ya maamuzi ni kama vile bungeni. Pale ndo tunapoenda kuunda miswada ambayo inakuja kutengenezwa na kuwa sheria. Ukiangalia kwa mfano, mimi ni kijana. Ukijaribu kupekua kwenye upande wetu sisi vijana, watunga sera ambao zinahusu sera za vijana, ukijaribu kufuatilia pale ni wawili watatu katika serikali utakuta wana umri wa kijana ambao kwa sasa ni kuanzia miaka 15 mpaka 35. Tunatungiwa sera na watu ambao kipindi chao kilishapita. Vijana wa kipindi hicho na vijana wa sasa hivi tuko tofauti, hata kimatumizi. Kipindi hicho kulikuwa hakuna bando. Kijana wa sasa hivi kwa 90% hawezi kuishi siku nzima bila kuwa na bando kuingia kwenye mitandao. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo wale watu hawezi kukaa na kututungia sisi sera ambazo zinatuhusu sisi vijana.
Okay.
Unaweza vipi kusimama na kulisimamia hilo kama uko nje ya maamuzi? Unakuwa vipi sauti ya watu kufikisha ujumbe? Kwa sababu kuna watu ambao wapo hivi vitu wanaviona lakini hawajui kwamba viko kinyume kisheria. Unaweza vipi kuwa sauti ya watu wakati hauko katika nafasi ya maamuzi?
Okay. Kwa hiyo ndio
huwezi kupata reform kama uko nje ya sehemu ya maamuzi ya kupata hiyo reforms.
Unahitaji uwe ndani.
Uwe ndani.
Okay. Sawa, hiyo nzuri sana. Sasa
labda kabla hajaondoka hapo. Sababu wanasema watu wa Reform Chadema wanasema walikuwa ndani kipindi chote cha 2005 walikuwa ndani, 2010 walikuwa ndani, 2015 walikuwa ndani, lakini wanasema wote ni mashahidi kwamba kuna sehemu walikuwa wanashinda hawatangazwi, na wanatolea mfano wa uchaguzi wa mwaka 2019 serikali za mitaa kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi, maeneo mengi wagombea walienguliwa, wanasema namna hiyo. Lakini hata uchaguzi wa 2020 wanasema maeneo mengi walishinda hawakutangazwa. Kwa hiyo wakasema hii hali imewakatisha tamaa, wakaona kuliko waingie kwenye uchaguzi alafu hali inakuwa namna hiyo, basi ni bora wakae pembeni wapigane sasa katika njia nyingine wakiwa nje ya mfumo, kudai sasa kurekebisha kwa mifumo ya uchaguzi. Hili wewe unalisemaje?
Mimi ninaamini kila kitu kina strategy, kina mpango kazi. Sawa, wamekuja na no reforms. Hiyo no reforms naweza nikasema au niseme tu bado haijakaa katika hali ya kueleweka. Unakuja unaitambulisha no reform ndani ya mwaka wa uchaguzi. Umejipanga vipi kumfikia mpiga kura au raia mmoja mmoja, kumwelewesha au kumwelimisha nini maana ya no reform, ili na yeye atoke akadai hiyo reform iweze kupatikana ndani ya miezi michache, alafu tukaingia kwenye uchaguzi.
Okay. Kwa upande wako unaona muda haukuwa sahihi wa kuleta?
Haukuwa sahihi na bado hautaendelea kuwa sahihi. Amini msiamini. Hii ni 2025. Tutakuja uchaguzi wa mwaka 2030. Reforms isipopatikana.
Lakini kampeni kwani imeanza juzi?
Kampeni
hii ya masuala mambo ya no reform no election.
Kwa sababu inavyoonekana sio kwamba ni ya juzi, ni kwamba ni utaratibu ambao mlikuwa nao nyie ndani ya chama. Kwa nini sasa hivi muone kwamba kuna tofauti ambayo ipo kupitia mfumo wa chama ambacho mlikuwa nacho mwanzo?
No reforms no election imetambulishwa rasmi na mwenyekiti baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti.
Okay. Sawa.
Kumbukumbu zinaonyesha no reform ilianza wakati wa mwenyekiti Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chadema, na hata yeye amekiri mara kadhaa kwamba alikuwa na hiyo no reform, lakini no reform no election kabisa kabisa, hiyo no reform no election wakati wa Mbowe, lakini pengine lilikuwa haliko katika kama lilivyo sasa hivi. Lilikuwepo, lakini ile nguvu na ile kasi ya kulipeleka mbele wakati wa Mbowe ilikuwa kama limesizi, lakini alipokuja Tundu Antipas Lissu akaamua kulisimamia, kwamba kusimamia maamuzi ya mkutano mkuu wa Chadema. Kosa liko wapi wakati mlishapitisha wakati ule?
Ni kurudishe hiyo no reforms no election ilikuwepo na ilikuwa bado haijatambulishwa rasmi, kwa maana ya kwamba nikikurudisha nyuma nimesema kwamba kila kitu kina mpango kazi. Kila kitu kinakuwa na mfumo wake katika kuchakata ili kuweza kufanikisha hilo jambo, na ndio maana hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuliingia.
Okay, sawa. Hiyo ni nzuri sana. Nilikuwa Bwana ChazBeda pamoja na shangazi, nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na chama cha CHAUMMA. Katibu, kuhusiana na utofauti tuliko kwenye uchaguzi mkuu, utofauti ambao uko kati ya chama cha CHAUMMA na vyama vingine vya upinzani. Kuna utofauti gani ambao mwananchi anaweza akasema hiki chama cha CHAUMMA ni sahihi sasa mimi kuona kwamba vinaweza vikatoa viongozi ambao wanaweza kutusaidia? Tofauti wake.
Tofauti wake. Yani kwa kuongezea hapo, yani mtu aone, yani unamshawishije mtu aone kwamba CHAUMMA ni bora zaidi kuliko kwenda ACT Wazalendo, kuliko kwenda CCM, kuliko kwenda Chadema na vyama vingine. Yani na kitu gani cha ziada?
Okay, nashukuru sana kwa swali. Kuhusiana na hilo tofauti ya kwetu na vyama vingine, tuna mchakato wa ilani ya chama ambao sasa hivi umefika dakika za mwisho kabisa ili uweze kutangazwa. Ilani nzuri tu ya Chama cha Ukombozi wa Umma ambapo itatangazwa muda sio mrefu. Kwa hiyo yote hayo tutayajibu kutokana na ile ilani ambayo wataalamu wamekaa wameichakata na inatoka muda sio mrefu. Tutazindua ilani yetu ambayo itatutambulisha sasa ili uone tofauti ya CCM na CHAUMMA, Chadema na CHAUMMA inatokana na ile ilani. Lakini kwa kukumegea tu, ilani yetu ni ya social, tunaenda na mambo ya kijamii zaidi. Yeah. Yaani tutadili kwenye tatizo la Mtanzania halisi, namna ya kwenda kutatua matatizo ya Watanzania kabisa.
Wakati mnaanza harakati mlijinasibu CHAUMMA kwamba CHAUMMA sasa ni mkombozi, ni chama mbadala wa CCM, tuseme ni chama ambacho kinatarajiwa kuwa chama kikuu cha upinzani, kwa sababu inaonekana kama vile Chadema mwelekeo wake haujakaa vizuri kwa sasa hivi, na watu wengi wa Chadema wanakimbilia CHAUMMA na vyama vingine. Lakini ile kasi ya ambayo mlikuja nayo na mkatuambia mtaenda nchi nzima na chopa na nini, mambo yalikuwa mengi sana, lakini kama vile unaona mmesizi.
Okay. Sijajua umetumia sababu gani?
Sababu naona vile mikutano mlikuwa mnasema mtaenda mkoani na chopa na nini, hatuoni tena.
Okay, naomba nikujibu kwenye hilo.
Ndio.
Mikutano ya chopa imeendelea, sijui kama umefuatilia. Tumemaliza phase 2 kama siku 3-4 nyuma. Wamemalizia
Kwa Lindi nadhani kama Mtwara.
ya Lindi.
Ndio ilipatikana changamoto ya viongozi kutokufika.
No. Nani, no. Yani kulitokea changamoto ya kwenye phase 2 ya siwezi kuisemea of course.